Huduma za umeme, maji safi na usafi wa mazingira na bei ya mafuta nchini zimeongoza kwa kulalamikiwa na wananchi katika baraza la ushauri la watumiaji wa huduma zinazodhibitiwa na EWURA kutokana na kuonekana kutokidhi mahitaji ya watumiaji. Mamlaka zinazohusika na huduma hizo zimeshauriwa kutoa taarifa za matatizo yanayojitokeza mapema ili kuepusha usumbufu kwa watumiaji, huku watumiaji hao wakitakiwa kuwasilisha malalamiko yao katika baraza hilo. Bla Moses na taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Hayo yamebainika mjini Dodoma mara baada ya uzinduzi wa mkutano wa kwanza wa mwaka wa kamati za mikoa za baraza hilo. Baadhi ya wawakilishi kutoka mikoa mbalimbali wanasema wananchi wengi wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kutokana na mamlaka hizo kutowatendea haki wateja wao.
Maji, umeme na bidhaa za petroli. Wapo wateja ambao wanalalamikia vipimo vya petroli kutofika. Pia kumekuwa na vituo vingine vinakuwa na kawaida kutotoa risiti.
Kukatika kwa maji bila taarifa au kukatika kwa umeme bila taarifa, hii wakati mwingine inasababisha manunguniko kati kwa wananchi ambao ndio watumiaji wa hiyo vitu.
Hata kama umeme umekatika kwa dharura, basi angalau baada ya pale umeme umesharejeshwa, tuambie umeme ulikatika kwa sababu gani, na inasaidia. Ingawa mara nyingine TANESCO huwa wanatoa taarifa. Kwa hiyo moja ya changamoto. Lakini pia kwa mazingira ya Dodoma, muda ule wa kutoa maji kwa wananchi ni mchache.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza hilo Mhandisi Profesa Jamidu Katima anasema kutokana na bei ya mafuta kushuka, ni vyema mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA ikakaa chini na wadau ili waweze kupunguza makali ya gharama watumiaji wa huduma hizo.
Yale mamlaka ambazo zinatumia umeme na zinapandisha bei ya maji kwa sababu ya kutumia umeme, ni jinsi gani zinapaswa kupunguza, kwa sababu EWURA wana mfumo unaitwa automatic indexation. Huo si wa kuomba taarifa, ni automatic indexation kiasi kwamba umeme ukipanda, mtoa huduma ya maji anakwenda kuomba afanyiwe marekebisho kwa sababu umeme umepanda. Tunategemea kwamba hilo hilo litokee, kwamba umeme ukishuka kuwepo na automatic indexation ya kupunguza gharama za maji.
Mhandisi Profesa Katima pia anatumia nafasi hiyo kuishauri mamlaka husika kubuni mpango sahihi kuwapunguzia makali watumiaji wa gesi katika kipindi hichi ambacho gesi asilia haijaanza kutumika.
Inunuliwe kwenye soko moja, tufahamu bei, tufahamu bei ya usafirishaji, bei ya ushuru, bei ya insurance, ili kutoka pale mdhibiti aweze kutoa bei elekezi. Sasa hivi ilivyo ni kwamba kila mmoja anajipangia bei yake, kwa sababu kila mmoja anatafuta gesi kutoka kwenye soko analojua yeye.
Mkutano huo umezikutanisha kamati zote kutoka mikoa 24 ya Tanzania bara. Una lengo la kubadilishana uzoefu wa kiutendaji, ambapo pia mada mbalimbali zitawasilishwa ikiwemo kujadili matarajio ya kamati na baraza katika harakati za utetezi wa uwakilishi wa watumiaji wa huduma za nishati na maji. Brian Moses, Star TV.